Turejee sasa basi kwenye heka heka za dabi ya Kariakoo. Kumbuka joto linazidi kupanda kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba, ngao ya jamii.
Yeah, sure. Yanga kwa nyumbani eh?
Joto linazidi kupanda, uambiwa pesa zinamwagwa,
Okay. Ala. Watu wataki masiara kabisa.
pesa zinawekwa, weka vitita vya hela. Hivi ni rahisi ama ngumu kiasi gani kwa nyakati za hivi karibuni kutabiri dabi? Kuna ile kauli ya kwamba siwezi kutabiri dabi, mimi sio mganga bwana. Lakini mdau fulani ananiambia wewe unashindaje kutabiri dabi wakati mtu kafa mara tano? Yaani unashindaje kutabiri dabi ya Kariakoo wakati timu imefungwa mara tano mfululizo? Wewe unashindaje kutabiri dabi?
Sababu unajua kwa hizo ni rahisi sana kwa sababu ukiangalia takwimu Yanga ndo ambao wako favorite zaidi kushinda huu mchezo.
Yaani unashindaje kutabiri?
Yaani ipo imenyooka namna hiyo. Matokeo ya nyuma yote anabeba Dar es Salaam Young Africans. Simba ukitafuta unaanza lazima utengeneze maelezo mengi sana uweze kuelezea Simba kwamba ana uwezo kushinda mchezo wa kesho. Lakini hata katika hayo maelezo kuna ukweli ambao unaweza kuupata kwamba ni kweli kwa hizi engo ambazo zimezungumziwa hapa Simba anashinda, lakini kwa records na takwimu Yanga yuko juu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutabiri. Lakini mwingine anaweza kuambia kwamba ni ngumu kutabiri kwa sababu ya hisia za unajua ushabiki na upenzi kwenye timu yake, na naona kama Yanga wana nafasi, lakini nikiwatazama Simba wanavyorejea kwa kasi sasa hivi naona kama bado mechi itakuwa ngumu. Mtu anaweza kuambia hivyo. Mwingine atasema Yanga ndio wako vizuri, lakini nikiangalia unaweza ukapambana uwanjani utapata ushindi, lakini bado kuna wakati mgumu. Kwa hiyo maoni yote atakayotolewa, utabiri ambao utatolewa hivi karibuni hapa kabla ya mechi ya kesho ni maoni sahihi, lakini kitu sahihi ni matokeo ambayo yatapatikana hapa. Lakini kwa kuzingatia records na takwimu na uwezo pia uwanjani, bado wananchi wanakuwa ni nambari moja katika ule utabiri wa nani ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho.
Tutazame sasa vikosi na tuanze kwa walimu kwanza. Kocha Fadlu Davids anaweza kusema ana ile uzoefu, experience ya kutosha na michezo ya dabi ya Kariakoo, akichezea kichapo kwenye dabi tatu.
Yeah, ni tatu, hii itakuwa ni ya nne.
Yes, dabi tatu akichezea kichapo. Kwa hivyo ana experience ya kutosha na michezo ya dabi. Atakuwa na excuse na matokeo mabaya ya mchezo wa dabi msimu huu kama ikitokea hivyo. Mungu aepushe mbali kwake.
Atazungumza baada ya mchezo, atazungumza kwa sababu ni kawaida baada ya mchezo lazima zimefanyike zile post match interview au analysis ambayo kocha anakuwa anatakiwa aitoe. Atazungumza vya kutosha, ataeleza sababu za kwa nini amepoteza mchezo na zitaonekana kama ni excuse. Yaani sababu atazitoa kwamba nimepoteza mchezo, maybe kwenye defense line yangu beki mmoja wapo alikuwa hayuko fiti, maybe baadhi ya wachezaji ambao walicheza kwenye mashindano ya CHAN wamechoka, bado hawana fitness, hawana sharpness. Atazungumza hivyo vitu kwenye engo ya kiufundi, lakini katika hisia za kishabiki mtu atasema hapana, hakuna cha ufundi wowote pale, ni sababu amezitafuta, amefungwa na amefungwa tu. Na hata kwa upande wa pili nako inaweza katokea hivyo, lakini hapa muhimu ni Fadlu Davids. Kitu pekee ambacho atakihitaji siku ya kesho ni matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ambacho atakuja kukizungumza kama atafungwa kwenye mechi, ilipaswa akifanyie kazi kabla ya kuja kuzungumza baada ya mechi. Kwa hiyo moja kwa moja akili za wanasimba sasa hivi na ambacho anakitarajia ni mtani afungwe. Jambo ambalo huwa inashangazaga katika dabi, hata kama timu mojawapo ni haipo sawa kiufundi, kiakili, maybe kwa sababu ya matokeo ya nyuma, bado matokeo ya dabi huwa yanashangazaga watu wengi. Hiyo timu inaweza ikapata ushindi kwa namna yoyote ile, alafu ikazusha tafrani, tunasema taharuki ya aina nyingine tofauti kabisa baada ya kile ambacho watu wamekitarajia. Lakini yote kwa yote ni kwamba baada ya kipindi cha maandalizi ya kuendelea kujenga timu yake kama alivyomaliza nayo msimu uliopita, bila shaka hakuna ambaye atatarajia kitu chochote kwa Simba kesho zaidi ya ushindi, na hata Fadlu mwenyewe pia anahitaji hiyo kwa sababu itasaidia kulinda kibarua chake.
Msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kujenga kikosi kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids, na msimu huu ni msimu wa kupata mataji. Taji la kwanza ni taji hili la ufunguzi wa ligi ngao ya jamii. Ana kila sababu ya kushinda ili kuweza kuyaishi maneno yake. Sasa ni ngumu kiasi gani kwenda kupata matokeo mbele ya timu ambayo wewe imekufunga mara nne, zaidi ya mara tatu, yani imekufunga mara tatu. Halafu kuna mfululizo wa kufungwa hiyo timu zaidi ya mara nne yani mara tano mfululizo huko nyuma.
Yeah.
Inabidi wewe uje upindue meza. Ni ngumu kiasi gani kwenda kuyaishi, ama ni ngumu kiasi gani kocha Fadlu Davids kuishi yale ambayo amewaambia wana Simba?
Ni iwapo kama upande wake utakuwa una wasiwasi na mashaka juu ya kile ambacho anakifanya ndani ya Simba, lakini kama anaaminika ndani ya Simba Sports Club, maana yake hata yeye mwenyewe pia atakuwa na confidence ya hali ya juu ya kwenda kupindua hayo matokeo. Nikizungumzia kuaminika, kwanza Mashabiki wenyewe wanaonekana wametulia kwa Fadlu Davids, hawana maswali ya aina yoyote, asilimia kubwa anayozungumzia, ingawa kuna wachache ambao wakiamua kuangalia nyuma ya pazia wanaona kinachofanyika na Fadlu Davids hakitoshi. Kumbuka tu matokeo ya juzi hapa dhidi ya Gor Mahia ambao walishinda bao 1-0. Hakuna bao mbili hapa.
Bao 2 walishinda.
Baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa hawajaridhika na kile ambacho wamekiona. Ndio walishinda, lakini hakukuwa na yale makali mithili ya unasema ukienda kununua panga jipya inakuwa lina makali ya mwanzo kabisa ambayo unaweza ukayatumia bila kuliandama kusema kulinoa kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo walikuwa wanategemea kwa wachezaji waliokuwepo wapya ambao wameingia, lakini waliokuwepo pia kuna kitu kibora bora ambacho kimeunganika hasa katika engo ya kiufundi. Timu inapata mabao ndio kwa wachezaji wachache ambao wanatengeneza nafasi, lakini wale walioingizwa nao hawakuwa na makali ambao wameonyesha kwa asilimia kubwa. Ndipo yakaibuka ya yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza kuhusu pengine ni mbinu za Fadlu Davids kuficha kile ambacho amekiandaa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kiufupi kuna namna ambayo Fadlu Davids atahitaji wachezaji wake wote pia waamini kwa kile ambacho wamefundisha katika uwanja wa mazoezi. Lakini pia viongozi nao wameonyesha hiyo taswira kumwamini Fadlu kuanzia katika sajili ambazo wamempatia, kwa maana wanaamini hizo sajili zinaenda kumpa kitu bora Fadlu uwanjani. Kwa hiyo confidence ya namna hiyo itamsaidia Fadlu kuweza kufanya kitu bora zaidi. Lakini kama kuna maneno maneno ambayo yanakuwa yapo nyuma ya kwake yeye na hata kwa timu yake na hata Simba kiujumla, kwa maana yake inaweza kuwa asilimia za kuaminika Fadlu ndani ya Simba zipo chini. Kwa hiyo ni yeye sasa anabidi apambane nalo mwenyewe hadi msimu utakapomalizika. Lakini kwa huu mwanzo tegemea kuona Simba ambayo itaanza na kasi ambayo sio kubwa sana. Timu nyingi, iwe ni kubwa iwe ni ndogo iwe ni level katikati, mwanzoni mwa msimu kasi inaweza isiwe ile ambayo imetabiriwa. Kwa hiyo msimu utakapoendelea ndipo atakapoweza kuendelea kutetea kibarua chake. Lakini kwa mwanzo wa msimu katika mechi dhidi ya Yanga, bila shaka ni matokeo ambayo atakuwa anahitaji kwa ajili ya kujenga confidence ya hali ya juu zaidi.
Katika michezo kadhaa ambayo imepita ambayo pia kocha Fadlu Davids alikuwepo na hata ile ambayo hakuwepo pia. Moja kati ya sehemu ambayo Simba walikuwa wana struggle ni sehemu ya kuwafunga Yanga magoli. Hata ukitizama katika zile mechi zote ambazo wamefungwa, hawajafunga goli hata zinazofika 4 kwenye mechi 5 ambazo wamecheza na Yanga. Tafsiri ya kwamba sehemu ya ushambuliaji kwenye eneo la Simba wakicheza na Yanga lilikuwa lina changamoto kwa kiasi fulani. Ukitizama mabadiliko ambayo ameyafanya kocha Fadlu Davids msimu huu ni kumuingiza Selemani Gomez, Selemani Mwalimu nikimaanisha, pamoja na Jonathan Sowah, lakini Steven Desse Mukwala akiendelea kusalia kwenye kikosi akiondoka Leonel Ateba Mbida. Baada ya kufanya haya mabadiliko bado hatafaidika na Jonathan Sowah kwa sababu ana kadi hatacheza huu mchezo. Turejelee safu ya ushambuliaji ambayo imebakia kwa upande wa Simba. Ni Steven Desse Mukwala pamoja na Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu. Msimu uliopita washambuliaji wa Simba walikuwa wanapata msaada mzuri wa kutengeneza nafasi kuanzia katika maeneo ya pembeni ambayo Simba kwa kupitia mabeki wao pembeni wamekuwa wakiwategemea kwa miaka mingi. Support ya kiungo mshambuliaji pia ilikuwepo, lakini timu nzima pia ilikuwa inajaribu kufanya kitu kwa ajili ya washambuliaji wao waweze kuzalisha mabao. Na tukaona Steve Desse Mukwala, Leonel Ateba wakifunga mabao zaidi ya 10 kwenye ligi kuu, kwa maana yake walikuwa wanapata huduma ya kupewa hizo pasi za mwisho, lakini quality ya umaliziaji nayo ikawa bado ni ndogo. Kwa maana yake washambuliaji baada ya wao kusaidiwa ilibidi na wao sasa waoneshe kitu cha ziada baada ya kupatiwa hizo pasi za mabao. Aliyeondoka hakuwa mshambuliaji ambaye unasema ni mbaya sana kwa idadi ya magoli ambayo amefunga, na hata alipotoka na alipoenda huko bado ameendelea tena kufunga mabao, lakini kulihitajika changamoto mpya, kwa maana kuleta striker ambaye ataweza kuamsha ari mpya ndani ya timu hasa katika safu ya mashambulizi. Ndio ujio wa Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu ambaye hata kule katika timu ya Wydad sio mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi ya mara kwa mara, lakini kabla hajatoka hapa tunatambua ubora wake akiwa Fountain Gate. Cha msingi ni kile kile kama ambavyo Yanga amekuwa akifanikiwa kupata matokeo dhidi ya Simba ni kwa sababu ya teamwork, jinsi wanavyoweza kucheza kwa kushirikiana kwa pamoja. Kinachoweza kuipatia timu hasa katika mchezo ya dabi matokeo bora na wachezaji wote kushirikiana, kwa sababu anaweza kawepo mmoja ama wawili ambao watakuwa na ufundi zaidi ya wengine, lakini kama hawa wachezaji hawapewi support na wenzao, manake hakuna ambacho wanaweza kukifanya. Elie Mpanzu anaweza kuwa mchezaji hatari ndani ya timu ya Simba.
Jean Charles Ahoua anaweza kuwa mchezaji hatari ndani ya timu ya Simba, lakini kama safu ya ulinzi haitakuwa imara kujilinda, kuwazuia wachezaji wa Yanga na kuweza kutengeneza confidence ya viungo na washambuliaji, maanake itakuwa ni kazi bure. Kama viungo hawatakuwa na nguvu ya kulitawala eneo la katikati na kuhakikisha viungo wa Yanga hawafanyi kazi yoyote ambayo itakuwa ni hatari kwa upande wa Simba, maanake itakuwa ni kazi bure kwa washambuliaji kupata mabao. Kwa hiyo teamwork inasisitiza ndio kitu ambacho ni bora kwa Simba ambacho anaweza kukifanya ili kupata matokeo dhidi ya Yanga kesho.
Kwa hiyo hakuna shida yoyote kwenye safu ya ushambuliaji. Wachezaji ambao wapo wana quality nzuri ya kwenda kuamua mechi, lakini kinachotakiwa ni wao kutengenezewa nafasi za wao kupachika mabao kwenye nyavu, lakini hakuna shida yoyote kwenye ushambuliaji.
Yes, yeah. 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 Hakuna shida yoyote kwa sababu hata utakapomhitaji mtu kama Steve Desse Mukwala amtengenezee nafasi mchezaji mwingine, anaweza kufanya hivyo. Unapomhitaji Selemani Mwalimu Gomez afanye mikimbio yake ya kuvuruga safu ya ulinzi, kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake kutumia space, anaweza kufanya hivyo. Kwa nini nao wasipewe ushirikiano kwa kupatiwa pasi ambazo ni bora? Ndio maana nikasema kwamba hata msimu uliopita walikuwa wanapewa nafasi za walikuwa wanatengeneza nafasi za kufunga na kupewa pasi za mwisho na wakawa wanazitumia, lakini quality yao ndio ikawa ndio changamoto. Kwa hiyo msimu huu ameondoka mmoja, ameletwa wengine wawili, aliobaki anatakiwa kuongeza zaidi ubora wake kwa sababu ameleta watu wengine ambao ni bora zaidi. Lakini hawa watu watatu wote, Selemani, Jonathan Sowah na Steve Desse Mukwala, hawataweza kufunga mabao kama ushirikiano kutoka kwa wenzao utapunguzwa ama zile quality za pasi za mwisho zitapungua.
Unazungumzia kuhusiana na viungo ambao wanawafuatia washambuliaji kuwatengenezea nafasi. Ili kiungo namba 10 awe bora, sasa viungo wa chini wanapaswa kufanya vitu gani?
Yeah.
Yaani ili namba 10 pale juu aweze kutoa huduma inayostahili kwa washambuliaji, viungo wake wa chini wanapaswa kufanya vitu gani? Kwa sababu nimeona mjadala kuhusiana na Neo Maema kutokucheza vizuri sana kwenye mchezo wa ule wa Bonanza, kwamba kuna vitu hajaonyesha.
Yeah. Yeah.
Sasa inawezekana viungo wake wa chini pengine kuna vitu pia hawakumpatia, ndio maana nikakuuliza hili swali, ili namba 10 awe bora, viungo wake wa chini wanapaswa kuwa vipi? Ama wanapaswa kuwa na ubora gani? Au wanapaswa kufanya majukumu yao kwa namna gani kwa ufanisi, na majukumu yapi pia?
Okay. Eneo la katikati ni eneo ambalo huwa lina pressure ya hali ya juu, hasa zinapokutana timu zenye ubora unaolingana ama sababu tuseme unaozidi timu nyingine zote. Lazima eneo la katikati liwe lina pressure ya hali ya juu na lazima wachezaji wanaocheza katika eneo hilo wawe makini. Umakini wa kwanza ni umakini wa kujua ni nafasi gani unaotakiwa kuwepo na wakati gani unatakiwa kuwepo. Cha kwanza, kwa sababu timu pinzani inapotoka kwenye eneo lake kuja kuwashambulia lazima iwapite kwanza nyinyi pale. Kwa hiyo mnapotakiwa kuscan maeneo ya kutulia na kuzuia mianya hao watu kupita, lazima mjue ni eneo gani muwepo na kwa wakati gani muwepo. Na wakati huo huo mkisha scan maeneo ya kuzuia, pia muwe na ramani kichwani mwenu ya sehemu gani ambazo mtatumia kupenyeza pasi zenu wakati wa timu pinzani ikiwa inawashambulia, kwa sababu wakati wanakuja kwenye eneo lenu kuna space wanaziacha. Inatakiwa viungo waskani hayo maeneo. Ukishapokonya tu mpira, maana yake upo kwenye eneo sahihi na upo kwa wakati sahihi, unaweza ukafanya interceptions, unaweza ukafanya blocks, ama inaweza kukupa nguvu ya kwenda kufanya tackling. Maana yake pia baada ya kufanya hayo matendo unajua kuna space moja ambayo imeachwa, unaweza tukaitumia tukapiga pass na tukaenda tukashambulia. Au wakati mwingine ndo kuunganika sasa na namba 10 kwa ajili ya kuifanya timu iflow baada ya kufanya tukio la kiulinzi. Ndio huwa unapenda sisi Majengo kuita transition kutoka kwenye swala la ulinzi kwenda kwenye swala la mashambulizi.
Naam.
Yeah, kwa hiyo Jean Charles Ahoua anaweza kuwa bora kama viungo wake wa chini watakuwa makini kwenye position anazocheza, kwa maana positional awareness, kujua ni sehemu gani wawepo kufanya blocking, transitions na interceptions ili kuipa timu ya Simba nguvu ya kushambulia bila kuharibu mfumo wao wa uchezaji, na wakati huo kumfanya Jean Charles Ahoua kuwa bora, kwa sababu akishakuwa free, akishakuwa huru kufanya vitu vyake bila kuwa na mawazo ya nini aje kusaidia katika eneo la nyuma, maanake anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja na vikawa vina faida. Lakini hata kama viungo wa chini wakiwa ni imara, bado kutakuwa kuna magap ya kiufundi namna kuisogeza timu kwenda juu ambayo namba 10 huyu akiwa free anayaona na kurudi chini, na ndio hapo anapokuja kubadilika na kuwa deep lying playmaker. Anatokea chini, ana control tempo, timu inapokuwa haina kasi anaisogeza hiyo kasi hadi juu na Simba wanaweza kushambulia na kupata mabao. Lakini yote kwa yote wanakutana na timu ambayo ina uwezo ikawazuia katika hayo maeneo. Ni swala tu la Fadlu kuchagua wachezaji ambao watakuwa sharp kikamilifu kuweza kukamilisha kile ambacho anaweza kuwafundisha na kupata matokeo dhidi ya Yanga kesho.